Kwenye ndoa mwenza wako akitambua mapungufu yake, si tunaona mapungufu ya wengine. Tambua mapungufu yako. Ukitambua mapungufu yako, unajua ndani ya ndoa kuna vitu vya kuvumiliana vya subira, sio vitu vyote mtelemko, na subira ina mwisho. Sasa pale utakapotambua mapungufu yako, unaistawisha ile subira ya mwenzio. Tukija mapungufu ya kina baba, mnajua mapungufu kweli, mwanaume sawa, kweli unajua kutafuta pesa, lakini mashaallah mdomo wako unatoa harufu hatari. Hayo mapungufu. Tunaelewana hapo? Sisi wanaume wenzio tunakukimbia kimbia, na we mwenyewe ndio hujui, kila unayeona naye za asubuhi shehe wangu nitakufa hapa. Mtu anasema huyo mke wake kazi anayo, na mara nyingine haya ni maradhi, hatusemani. Sasa mtu anavumilia, manake ni ngumu yule mwenza wako akupasulie unanuka mdomo na korokoro zako ananyamaza tu. Sasa ukishatambua haya mapungufu yako, mimi nina tatizo, nipige mswaki, naona bado halijaondoka, nitumie bablish, sitaki kumiti naye, tumie kitu tamu mdomoni kinachotengeneza mazingira. Umeona hii habari? Bora kwetu sisi, kwao ndo kabisa wana mapungufu mengi. Kuna matatizo yameingia yanaitwa PID, joto vimbe katika system za kina mama, anatokwa na usahat, uchafu mwingi, harufu, panya kasingiziwa. Hili ni mtihani mkubwa. Jasho kali, kumwambia si kitu kidogo, naogopa utavunja moyo wake. Lakini unakuta mwanaume kila siku mapenzi yanazidi kunyonyoka, yanaondoka. Hili mwanamke itakiwa mwenyewe ajitambue, hapana, mimi siko sawa, mimi siko sawa, si mpaka aambiwe. Mnanielewa jamanini? Kwa hiyo ili awe mume rafiki, tambua madhaifu yake, lakini tambua mapungufu yako. Ukiyatambua mapungufu yako, umewini, umewini kwa kiasi kikubwa. Mabinti wengi wanaenda ovyo, toa harufu, mdomo unanuka, na wanaume wengi ndio hivyo hivyo, wachafu wachafu tu. Kuna mambo hayako sawa, haya wakiyaweka sawa, ndoa zetu zitastawi.